Biblia zetu katika Matendo ya Mitume sura yake ya 13, verse lake la 22. Matendo ya Mitume 13 22. Alafu tutaenda pia kusoma Ezekieli 18 22. Tutaanza 20 hadi 22. Kisha aliwapa waamuzi kwa muda wa miaka kama 450 mpaka nabii Samueli. Na nyuma wakaomba kupewa mfalme, na Mungu aliwapa Saulo mwana wa Kisi, mtu wa kabila ya Benyamina, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kuondoka huyo, akanyanyua Daudi awe mfalme wao, akamshuhudia akisema, nimeona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Amina. Alafu naisoma pia kwa lugha ya Kifaransa, sababu Kifaransa kiliweza kusema neno ambalo nalitafuta vizuri. Puis l'ayant rejeté, il le suscita pour roi David, auquel il a rendu ce témoignage. J'ai trouvé David, fils d'Isaï, homme ou l'homme selon mon cœur, qui accomplira toutes mes volontés. Amen. Tuangalie Ezekieli 18 alafu 20 hadi 22. Biblia inasema nafsi inayofanya dhambi itakufa. Mwana hatabeba uovu wa baba, wala baba hatabeba uovu wa mwana. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, wa mwovu utakuwa juu yake. 21 mahali nitaweka mkazo. Lakini kama mwovu akigeuka toka dhambi zake zote ambazo alizitenda na kuchunga sheria zangu zote na kutenda hukumu ya haki, Bwana anasema hakika ataishi, hata kufa. Ndilo neno la Bwana. Kiongezea 22 nasema dhambi zake zote ambazo alizifanya hazitakumbukwa juu yake, kwa haki ambayo aliitenda ataishi. Hapo ndipo tunaenda kusimamisha somo yetu ya leo ambayo inasema juu ya ahadi ama tukio ya Mungu kwa mtu ambaye amegeuka kwa kweli na kujitoa kwa Mungu.
Watoto wanaoongea ongea, tafadhali tuwe kimya. Tuliweza kueleza juu ya Daudi jana na tukamuonesha katika sura ya kwanza mahali ambapo aliweza kumkosea Bwana na Bwana akaleta ghadhabu juu yake. Bwana akawa na hasira juu ya Daudi, akaleta ghadhabu juu ya nchi, akaua watu kwa ajili ya Daudi, sababu Daudi alimkosea. Na baada ya Daudi kumkosea, tuliona namna gani Daudi alivyogeuka akatubu mbele za Bwana na namna gani Bwana alivyomsamehe na akaondoa malaika wa upanga aliyekuwa amesimama kwa ajili ya taifa. Hili ilikuwa ujumbe ambao tulizungumzia jana, alafu leo tunasema juu ya ahadi ama tukio la mtu anapogeuka panatokea nini? Mtu anapogeuka kwa kweli, Mungu anafanya nini katika maisha ya ule mtu? Ukiangalia maisha ya Daudi vizuri, katika kanisa letu la leo, Daudi hangelikuwa na nafasi. Tunapomuona Daudi kwa sura ya haraka haraka, tunamuona kama mtu mzuri, lakini kweli kweli Daudi katika kanisa letu la leo, Daudi angelikuwa mtengo, sababu maisha yake ilikuwa na vitu vingi sana visivyokuwa salama. Hata kama aliyafanya mengi yaliyokuwa mazuri, pia aliyafanya mengi yaliyokuwa chukizo. Na katika kanisa letu la leo, Daudi hangelikuwa na nafasi. Mwache nieleze mambo fulani fulani Daudi aliyoyafanya ili tuweze kuona tukio la kubadilika ama kugeuka kwa kweli. Mnajua, ya kwanza, Daudi alikuwa na roho ambayo akipenda mke wako anakuua ili abaki na mke wako. Mkristo wa vile mnaweza mpatia meza ya Bwana Revera. Na sisi wachungaji Daudi tungelimtenga ndani ya kanisa, na nyinyi Wakristo hamngelikubali Daudi awe mwongozi ndani ya kanisa. Na roho akitamani mke wako anaacha kuzini naye, kuzini na mke wako anafanya njama za kukuangamiza. Huu ndiye Daudi. Mnakumbuka habari za Uria? Akazini na mke wake, akambebesha mimba mke wa Uria, alafu akamuua Uria. Mnaona maisha ya Daudi. Daudi alikuwa mtu ambaye hakuwa anatosheka na mke mmoja, alikuwa na wanawake wengi sana, polygame de qualité. Mnaweza kubali mchungaji wenu akuwe polygame na kuwa na wanawake 10, na nyinyi wote naposema haleluya mnasema amen. Daudi alikuwa na wanawake wasiohesabika, lakini katika madhaifu yale yote Daudi alikuwa na kaliti ambayo natafuta kuizungumzia leo. Daudi alikuwa mtu ambaye hakufanya mema tu, alifanya mabaya mengi sana. Kadiri na sisi tunaweza kuwa asubuhi ya leo umekaa pale, waimbaji wamesema kama utukufu wa Mungu inaanza kupotea ni kwa sababu viatu tumekataa kuvitosha. Kama nguvu za Mungu hazionekane zinapunguka ni kwa sababu tunamtumikia Mungu na hali zisizokuwa salama. Hii ni amina kabisa. Tunapomfuata Bwana, tunamfuata wengi kati yetu tunamfuata na hali zisizopendeza. Wengi wanamfuata pamoja na roho ya unafiki, wengi wanamfuata pamoja na roho isiyokuwa ya kunyenyekea, uongo, wizi, bandia, wakahaba, wachawi, wote wanamfuata Bwana. Alafu na hii hali inaacha chukizo la Bwana linasimama katika taifa. Ukisoma kitabu ya Ezekieli 22 alafu unashuka na yale mashairi kuanza verse yake ya 17, unakutanisha mahali ambapo Mungu anaonesha roho ya chuki.
Sababu wamefanya mambo yasiyokuwa salama. Alafu Daudi akatembea katika yale maisha, hata katika uzee wake ukimwangalia, Biblia inasema alipokuwa mzee wakamletea kabinti bikira ili kaweze kumpatia joto. Mzee Daudi pamoja na wanawake wote aliokuwa nao, tena na reklame kabinti bikira. Maana yake maisha ya Daudi ilikuwa na vituko vingi sana, ilikuwa na mambo ambayo sisi kanisa ya leo hatuwezi kuyakubali kwa urahisi. Daudi alitembea na Mungu, lakini pamoja na tabia ambazo sisi kanisa ya leo hatuwezi kuvumilia hata kidogo. Lakini tunaposoma Matendo ya Mitume mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema ya kwamba Mungu akatoa shuhuda juu ya Daudi ya kwamba Daudi ndiye mtu sawa roho yake. Une grande confusion. Namna gani mtu ambaye anaweza kumuua mtu kwa ajili ya mke wake? Namna gani mtu aliyekuwa na wanawake wengi sana? Namna gani mtu aliyekuwa kahaba wa honifo? Lakini Mungu anakuja kumshuhudia, anasema Daudi ni mtu kama roho yangu. Ukitaka kuijua roho ya Mungu uangalie namna gani Daudi alivyoishi, alafu hivi ndivyo roho ya Mungu inafanana. Tukisimamia hapo, tunaweza sema roho ya Mungu inajaa ndani yake machafuko mengi sana. Si mimi ninasema, ni Biblia. Mungu mwenyewe anasema Daudi mwana wa Yese ni mtu sawa roho yao. Lakini mtu ambaye sisi kanisa tumekataa, nimewauliza Daudi anaweza kuwa mchungaji, mnasema hapana. Nawauliza Daudi anaweza kuwa mwimbaji, mnasema ule hapana. Daudi anaweza kuwa diakoni, mmekataa kanisa. Alafu Mungu anasema yule ndiye mtu anayefanana roho yake, mtu ambaye sisi kanisa tumekataa. Niko nasema juu ya uwezo ya mabadiliko kwa kweli, ya mtu kugeuka, mtu kubadilika kwa kweli. Kitu ambacho kinamfanya Daudi kuwa reference si yale mabaya aliyoyafanya. Kitu kinachomleta Daudi kupokea shuhuda nzuri mbele za Mungu ni roho ambayo Daudi alikuwa nayo. Baba Daudi alikuwa na roho ambayo sisi kanisa ya leo tumekosewa. Daudi alikuwa akimkosea Mungu, alafu anajua kisha amemkosea Mungu, alikuwa anageuka kwa wepesi, kwa haraka sana. Daudi hakuwa na muda ya kuchunga mhubiri afundishe ili aweze kugeuka. Daudi hakuwa na roho ya kung'ang'amana, kubishana na neno la Mungu linapomfikia, likimuonesha madhaifu, likimuonesha mahali alipokosea. Alikuwa na roho ya wepesi kugeuka na kutubu na kuacha njia yake mbaya. Moyo ambao sisi kanisa ya leo hatuna. Daudi hakukuwa hipokriti sawa sisi. Si ya ajabu sana. Kwa barasa tunaonekana kama tuko salama, lakini mambo tunayoyatenda ni mambo ambayo yanaonekana kuwa mabaya kuliko hata ya wapagani wanaoyafanya katika nuru. Daudi, hii roho ndiyo inaacha Mungu anamshuhudia ya kwamba Daudi ni mtu sawa roho yangu, roho ya kubadilika, roho ya kutamani sana kumpendeza Mungu, roho ya kusikia mashauri, roho ya kusikia maonyo, roho ambayo inapopewa mwelekeo wa Mungu alafu inafanya jinsi Mungu alivyotaka afanye. Hii ndiyo inaacha Mungu anamuona Daudi na anamshuhudia ya kwamba Daudi ni mtu anayefanana roho yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nimesema juu ya maonyo tunayowapatia kila mara, lakini ambayo hata sasa yanaendelea katika kanisa. Daudi hakuwa kama sisi.
Daudi ulikuwa ukimwonya mtu hachelewe kanisani, kesho anakuja haraka sana. Hakuwa kama sisi kanisa la magharibi. Mdogo mimi nilizaliwa ndani ya ndege ya Sedeka, nilikuwa mdogo sana. Alafu nimekomaa nikiona kanisa. Hili neno ambalo nimelisema hata wazazi wetu walilisema. Onya kutokuchelewa kanisani, lakini hata leo unachelewa kanisani. Daudi hakuwa na roho kama na hiyo. Roho ya Daudi unamuona leo anabadilika na hata rejesha yale ile tendo aliyoifanya katika namna yake ya kutembea na Mungu. Baba yangu mzazi akionya kanisa, na leo yanaendelea ndani ya kanisa. Ndiyo maana Mungu anasema Daudi ni mtu kama roho, lakini haseme kanisa la jioni ndilo linafanana roho yake, sababu sisi hatuna moyo wa kuvunjika na kubadilika kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na moyo ambao unageuka kwa wepesi, alafu tunakuwa na ushuhuda mbele za Mungu. Tendo la kwanza linalotokea kwa mtu ambaye anabadilika kwa kweli, anaachilia yote aliyoyafanya mbele na anakubali kuwa kiumbe kipya. Jambo la kwanza, tukio la kwanza, unapokea kama zawadi ushuhuda mbele za Mungu, hapana mbele za watu. Kwa nafasi ya kwanza, Mungu mwenyewe anaanza kukushuhudia, anaanza kusema ya kwamba Yedefrosa ameshageuka, Yedefrosa amekuwa mwana wa ufalme. Mungu yeye peke peke anaanza kurendre témoignage juu ya maisha yako. Ushuhuda wa Mungu inapoonekana, inapoingia ndani ya maisha yako, alafu na watu wanaokuzunguka wanaanza kushuhudia, mama unaenda wapi? Na hii ndiyo shida ya kanisa jioni. Nitaendelea kuwaambia mpaka mtabadilika. Kuna siku moja nitapiga mtu picha napoondoka na mfukuza kanisa. Unakuja kesho na kufukuza tena. Sababu sitaki kuwa na Wakristo wanaokuwa na mioyo migumu kama vile. Hatutaendelea kubaki katika maonyo kuwaelekeza alafu msibadilike. Tutakuwa tuko tunapoteza muda bure. Inabidi tunapowapa mielekeo tuone mabadiliko katika maisha yetu. Ninasema ya kwamba jambo la kwanza Mungu analolifanya mtu anapogeuka kwa kweli, Mungu pekee anatoa ushuhuda juu ya maisha yako. Na nimewaonesha Daudi ambaye alipata ushuhuda mbele za Mungu, Mungu akamshuhudia sababu ya moyo wa kugeuka kwa kweli. Hapana kugeuka ya hipokrisia. Hapana kugeuka ya kufanya sambla. Unafanya sambla on dirait unasikia, on dirait umegeuka, on dirait umetubu kwa malengo ya kupata kitu. Mwache nitoe mfano muweze kunielewa. Kuna watu ambao wanaweza ishi hawaingiake kujisomo. Mesiku anatafuta oa ama kuolewa, unaanza muona kanisani. Anaanza kuja kanisani hata kosa tena kucha MGC, akumbe anatafuta joni ni barua ya MGC. Akishaipata anaanza muona kama semina, anavaa ngozi ya kondoo ikiwa yeye ni mbwa mwitu, mbweha mkubwa. Na wengine wanakuja wanajifanya kama wameokoka kwenye mkutano ili waingizwe kunako wale watakaobatizwa, na baada ya kubatizwa wapate cheti chao, waolewe ama waoe. Baada ya kuoa mnawakosa kanisani, mambweha ndani ya kanisa. Biblia inasema Daudi anapokea ushuhuda mbele za Mungu ni kwa sababu moyo wake alikuwa akigeuka, anageuka kweli. Saidie kuambia jirani, badilika kweli kweli, hapana ya hipokrisia. Pia kuwa Mkristo wa kweli, hapana Mkristo wa hipokrisia, Mkristo wa entere. Hii ndio iliacha Bwana anajisifia Daudi, sababu Daudi Mimi nasema na mimi kama nabii wa Bwana. Alafu hawa watu ambao wanakuja pale hypocrisy, mtu anakuja uko Katolike, unafanya tu emwa ndani ya mafundisho na unatuma kwa visiti. Na tumeyakubali haya mambo ndani ya makanisa. Na nyinyi wazazi, unaleta mtoto yako, unajua halujaokoka, sababu wamesema wataleta mali ndani ya familia, unalufanya kuwa Lukristu, lunakuja ndani ya kateshe, unalufundisha tu yes man, mnakuja na mtu mubaraza, useme tupatie barua, tunaenda kuvisiti. Hizo ndoa zitawatosha makamasi kesho. Shida ya kanisa ambalo tunaloliongoza, watu wanakuja wanajifanya kama watu ambao wamempenda Mungu, ikiwa wanatafuta kitu ndani ya kanisa. Daudi hakuwa na roho kama yake. Alikuwa akimsogelea Bwana, alimsogelea Bwana kwa malengo ya mabadiliko, mabadiliko yaliyo ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kila mtu anajua kikina chaka anakuya kukanisa. Kila mtu anajua kenye kinachaka anakuya ndani ya mafundisho. Ninyi wapata wenye mko hapa, mnajua wenye waliwaleta mkuye kuwa waromba wa hapa. Biblia haijasema anayeolewa abatizwe, anayetafuta kuoa abatizwe. Biblia inasema anayeamini abatizwe. Tumebadilisha maandiko na tunavifanya tu, tunasema tuwaache waende, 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 waende wapi? Kila mara tunapokuwa harusi, wale wamama wanaoleta zawadi wanakuja na mishairi mishairi, wanasema Biblia inasema hivi na hivi, tunda la Roho kama ni upendo nini. Mnajua ile shairi? Wakati ile kipindi ilifika, mama hajui iko wapi Biblia, haijui. Anakuja na Biblia ananiambia, pastor, na niko kwa sababu pastor, ile verse yenye wanasomaka wakati ya kupanda matunda iko wapi Biblia? President. Kisha nikasema tushaka kuwa infiltré ya longtemps. Ule president mnamngolelea kule. Ule president atafanya nini mkanisa? Kanisa mnipe jibu, ule president atafanya nini? Ataongoza wamama kucha wapi? President mwenye iko charnel, mnampatia wamama wote wa mchesomo, sio wafanye wa charnel. Daudi alikuwa akigeuka, anageuka kwa kweli, na Bwana akampatia ushuhuda, ushuhuda ulio salama. Jambo la pili ambalo linatokea baada ya mtu kugeuka kwa kweli ni pale ambapo tumesoma katika Ezekieli sura yake ya 18 verse ya 20 hadi 22. Nasema mahali ambapo tumefika, uovu wa baba hautaulizwa kwa mwana ama wa mwana kuulizwa kwa baba. Ama haki, mwenye haki atapokea zawadi ya haki yake. Hakuna mtu ambaye ataprofitemu haki ya mtu alafu akasema sababu baba yangu alikuwa mchungaji na mimi ninaingia mbinguni. Hapana. Mama yangu alikuwa mwimbaji alafu na mimi naingia mbinguni. Haitakuwa hivyo. Biblia inasema mwenye haki atakula haki yake, muovu atakula maovu yake. Tunaweza tukaingia kanisa moja tukasikiliza mahubiri mamoja, lakini kama wewe ni mwenye haki na mwingine ni mwenye uovu, mtatoka ndani ya kanisa. Mwenye haki anakula haki na muovu anakula nini? Anakula uovu. Mchungaji kusimama hapa anasema muende na amani ya Kristo, haiwafanye nyinyi kuenda na amani ya Kristo. Kama uko muovu utakula uovu, hautakula baraka, sababu mchungaji alisema. Hamtanipa amen. Narejea nikisema sisi wachungaji tunaposimama hapa tunawatakia mema, tunasema muinuliwe, Bwana awapatie majina makubwa, Bwana awapatie ndoa za salama, awapatie majina Bwana. Yale maneno tunayoyasema haiwafanye kuwa wenye haki mbele za Bwana. Maandiko yanasema mwenye uovu kutenda mabaya atayakula mabaya, na mwenye haki anakula haki. Tukisherehekea hii dixième anniversaire haitabadilisha kitu ndani ya maisha yako. Kama uko baraka utakula sida, Kama uko mtakatifu utakula utakatifu, kama uko mchawi tutakunasa, tunakulunguza. Dixième anniversaire haitabadilisha kitu. Unapona hukumu, unapona ghadhabu na unapokea neema. Mlio hapa, sababu wote mnaokaa kule hamko wenye dhambi, watakatifu wanakaa kule, lakini nazungumza na mwenye dhambi aliye hapa. Ndio maana Ufunuo inasema mtakatifu azidi kufanya nini? Azidi kujitakasa. Na wewe mtenda dhambi, endelea kufanya nini? Endelea kutenda dhambi. Mimi nasema kwa moyo ya upole, ukiwa uko mtenda dhambi, geuka. Geuka kwa kweli, ili hii programu iweze kuwa programu yenye itakuwa na kudumu katika maisha yako. Alafu Biblia inasema ya kwamba mwenye dhambi akiacha njia yake mbaya akageuka, hatakufa bali ataishi. Mtu anayegeuka kwa kweli anabadilisha laana kuwa baraka juu ya maisha yake. Tukio la ngapi? Tukio la pili. La kwanza nimesema mtu anapogeuka kwa kweli, Mungu anamshuhudia, anakuwa na shuhuda mbele za Mungu. Anabadilisha laana kuwa baraka na anabadilisha mauti kuwa uzima. Mageuko hausaidie jirani, kwa nafasi ya kwanza unajisaidia wewe, sababu kama palikuwa hatari unaikwepa, kama palikuwa mauti unaimaliza, kama palikuwa shida alafu unapona, sababu ya moyo wa kugeuka kwa kweli. Biblia imetuonyesha kwamba mtu mwenye dhambi akiacha dhambi, anakataa njia yake, anageuka, anaacha mabaya yote aliyoyafanya, alafu anajiunga pamoja na Bwana na kumfuata Kristo na kufanya sheria zake zote, anapona hata kufa tena. Maana yake kila mpagani iko condamné à mort. Lakini unapomwamini Kristo, unapogeuza moyo, unapoacha matendo mabaya, unapoacha dhambi, unapoacha fitina, unapoacha kasengenyo, unapoacha mambo kadhaa yanayochafua roho ya mtu, yanayochafua maisha ya mtu, na ukamgeukia Bwana, alafu unapomgeukia Bwana unakubali kutembea kulingana na sheria zake, anasema utaishi, hautakufa. Mabadiliko ya kweli ndani ya kanisa inaleta uzima, inaleta Mungu kukaa na kuonekana ndani ya kanisa. Kanisa tunapogeuka, tunapokuwa na moyo ambayo imegeuka kwa kweli kabisa na tunatii sheria za Bwana, hakuna mauti, hakuna laana, uzima inaingia. Bwana anakaa, Mungu anaonekana. Wanakwaya wenzangu, napenda sana kuzungumza na wanakwaya, napenda sana kuzungumza na viongozi, sababu sisi viongozi ndiyo nuru ya kanisa. Viongozi wakikufa, kanisa linakufa. Waimbaji mkikufa, ibada zinakufa. Ndiyo maana kila mara nazungumza sana na wachungaji, wazee, madiakoni, viongozi wa maservisi na wanakwaya. Wanakwaya, mkikufa ndani yenu, mkikufa, hata kama mnatembea, mtaacha Mungu asionekane ndani ya maibada. Wafanya dhambi katikati yenu pakiwa waharibifu, wanaweza wakaua presence ya Mungu katikati yenu. Ndiyo maana pahali ya kukua 50 personnes wenye hamuko kumeme ligne, bora mkuwe 3 personnes yenye iko rempli d'onction. Bwana Yesu asifiwe. Haiombe tukue watu wa 50 tu kanisa iweze kuokolewa. Biblia inasema katika Ezekieli ni 22 verse yake ya 30 inasema, nilitafuta mtu mmoja atakayesimama, mtu mmoja atakayesimama mahali pa mabomoko ili nisije nikaangamiza nchi. Unajua ya kwamba kanisa la leo inaweza tupata balaa kama iliyopata Sodoma na Gomora wakati Malaika walienda kuunguza. Halafu Biblia inasema ya kwamba Ibrahim akazungumza pamoja na malaika akasema, mkakutanisha sengati, eske mtaunguza kweli? Malaika akasema ha, sengati tukawakuta hayo tunaacha. Ibrahimu akashangaa, sengati haiko hayo. Anashuka, anashuka, akafika kusenga, akafika kudisi, akafika fika na kumoa. Mkakuta na kumoa, eske mtalunguza kweli? Amna kumoa, tukamkuta hayo wanapona. Ibrahimu akajirendre compte ya kwamba akumbe na Loti ndugu yangu naye ashafanya nini? Ashaenda haribikia. Inawezekana ndani ya kanisa la leo na si kukuwe mtu mwenye anauliza ukakutanisha kwenda basengati wenye wiko na roho yenye shaka geuka kwa kweli, kanisa linapona, sema na litapona. Maana yake basengati na habiko roho. Tena tunakusanyika kama 400 personnes, tunakusanyika 500, kisha siku parapanda inalia seulement 20 njo inaenda. Mko naona ile haya? Nyie Wakristo wenye mnajitaka Wakristo wenye hamtanyakuliwaka siku ya parapanda kulia, mtabakiaka muhaya ya kabambi kudunia. Ndio maana Biblia inatuambia siku ya leo, Roho wa Bwana anazungumza nasi akisema, mtu ambaye anageuka kwa kweli, hata laana inapita, mauti inapita, uzima inaingia, uzima inakaa. Kama tumegeuka kanisa, kama tumegeuka kabisa kwa kweli, kwa nini fitina ikingaliki ndani ya kanisa? Kama tumegeuka kwa kweli, nimeokoka, Papa Mwana ameokoka, wazee wameokoka, waimbaji wameokoka, kanisa wa Kristo sote tumeokoka, kwa nini vita katikati yetu? Kama tumeokoka, kwa nini chuki katikati yetu? Kama tumeokoka, kwa nini mamimba ziko naonekana mkanisa ya presida na msheni? Kama tumeokoka kwa kweli, namna gani dhambi kingaliki inaonekana ndani ya kanisa? Kama tumeokoka, kama tumesamehewa, kama tumeacha matendo yote. Biblia inasema akiacha matendo yote aliyokuwa anayafanya na akazifuata sheria ya Bwana, alafu hata kufa bali ataishi. Kama tumeokoka wa Kristo, kwa nini michongoma ndani ya kanisa? Kwa nini kuumizana ndani ya kanisa? Kama tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnasikiaka huruma sawa mie. Sasa mimi naonaka makanisa za leo kifu tuko tunatembea, na mimi naona kanisa la kwanza gizi liliachaka. Mimi naona ekare ya kabambi sana. Nilikuwa nazungumza na ndugu zangu katika imani, nikawaambia sisi kanisa ya leo wakatukote sirsa, wakatupa zero na wametuhurumia hata. Wakatupatia zero sirsa na wametuhurumia. Ule mtu ni wa kuchinjia kuku na ametusikilia huruma. Kwa nini ninasema vile? Mtaniuliza mchungaji, maana yake hatuko nafanya kitu. Hapana, mko mnafanya kitu, mko desha mnafanya kitu, lakini kufanya cha mzuri na cha mubaya vyote vinakuwa tu vya mubaya. Tupime kugeuka kwa kweli. Mie nikigeuka kwa kweli, na wewe unageuka, na wewe si wote tunageuka kwa kweli. Mnawaza Mungu na hataonekana hapo. Kanisa mnijibia, mnawaza Mungu na hataonekana? Biblia inasema mahali wawili watatu wanakusanyika kwa jina langu, niko pale. Moi je suis fatigué ya kuingia ndani ya maibada, kisha tunatoka hapo na tushakwazika tena. Mnakuya mjisomo tena mnatoka kama mshakwazika. Mnajikutanisha ya kwamba ulikuwa poteza muda yako ndani ya kanisa. Unaingia mchisomo unasantire conflit kwa sababu mtangazaji wa kwanza na mtangazaji wa pili, si wakati mnawafuata mnajikuta kwamba huyu wa kwanza alitangaza hiki, lakini wa pili anakuya vunja wacha. Mungu atuhurumie sana. Tusipogeuka kwa kweli hatutakuwa wabeneficiaire wa yale mambo.
Geuka kwa kweli, namalizia nikisema juu ya alama zilizowafuata wale waliogeuka. Biblia inasema ya kwamba watu wanapogeuka kwa kweli, alafu mbinguni inafanya makao yao ndani mwake. Watu wanapogeuka kwa kweli, mtu anapogeuka kwa kweli, kanisa inapogeuka kwa kweli, mbinguni inahamaka, mbinguni inajideplace. Kama ilikuwa mahali fulani, mbinguni inajideplace, inakulokalize, inakuya shitreka muweye. Permete Swahili yetu ya Butembo juu nielewe vizuri. Nako amene kweli. Wakati mtu anabadilika kwa kweli, Biblia inasema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanakuja fanya makao yao ndani. Tuulizane kanisa, eske Mungu iko msie? Dadangu, Mungu iko mwe? Hapana kutingiza kichwa. Eske Mungu iko mie kule? Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, eske wote wanakaa hapa? Unajua kutingiza hivi kichwa ni urahisi. Kufanya ina tetembea inatingiza kichwa. Na inafanyaka hivi. Inaomba Mungu anaonekana ndani ya maisha yako. Namna gani Mungu anaweza ishi ndani yako lakini anashindwa kuonekana? Roho Mtakatifu anaishi ndani yako lakini anashindwa kuonekana. Yesu anaikala mwewe anashindwa kufanya yenye alikuwa anafanya, yenye alitaka fanya na wewe. Wewe tu ukingaliki odesi. Imagine mie mbinguni inaikala mimi, inaikala mpapa, inaikala na mgra frère, inaikala na mgra sœur, inaikala na mtate. Tunakia kutanana hapa 500 personnes wenye wiko na mambinguni tiketike. Kwanza. Upime kuimagine ile kanisa ya watu mbili wenye wote wiko na mbinguni itafanana namna gani? Uko na Mungu mwewe na makofi mfamii. Uko na Mungu mwewe na mwenzako akibarikiwa wivu inapanda mroho yako. Uko na Mungu Saint Esprit anakuyala hapo, na unasingizia kwa wengine, unasemaka uongo juu ya watu wengine. Ule Roho Mtakatifu hakwambiaki kisi chini cha mbali. Uko na mbinguni mwewe, unakunyaka pombe, uko na Mungu mwewe, na uko kahaba, baraka, uko na Mungu mwewe na unakaa unaweza kupatia mwenzako sumu. Tuulizane kanisa, tuulizane wa Kristo, namna gani mbinguni imekaa lakini mambo ya giza yanaonekana. Alafu tukisoma Wakorintho wa pili sura ya 6:14 tusome, alafu tunamaliza. Hapo ndipo tunamalizia. Nilikuwa nimefunga Biblia, alafu Mungu ananipatia ile verse ili tuweze kushievaluate kama mbinguni iko msie ama kama haiko hapo. Tu nimesema kwa hatua ya tatu, watu wanapogeuka kwa kweli, mbinguni inajideplace kwa malengo ya kuja kukaa ndani ya mtu. 14, msifungwe nira pamoja nao wasioamini namna isivyo sawasawa, kwa maana shirika gani ni katikati ya haki na uovu? Au upatano gani ni katikati ya nuru na giza? Na Kristo ana upatano gani pamoja na Beliali? Hili ni swali ambalo Paulo analiuliza. Haiwezekani mahali palipo nuru na giza iko. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sote uko na giza ama uko na nuru. Amen, amen. Halafu kanisa, kulingana na hii shairi tumeisoma, kanisa tulio ndani yake leo iko na Mungu ama iko na shetani? Nani atanipa jibu? Nani atanipa jibu? Okay. Kulingana na mashairi, mbinguni ama tuko na jehanamu? Unipe jibu kanisa. Tuko na nini? Baba yangu atanipa jibu ya haraka tu, yeye hamezaki maneno. Anipatia jibu ya uongo.
Baba anasema tuko na mbinguni. Wangapi niko d'accord na papa? Anasema papa, ile unasema ni yako wewe peke, yenye tuko naona iko complet. Tunaitwa kuwa na mbinguni, lakini katika namna ya kuishi basi matendo ya giza imetawala sana kanisa. Imefanyika ndani ya kanisa. Dhambi imetawala sana maisha ya Wakristo. Dhambi imetawala sana hata madhabahu. Ndiyo maana mwai tukisherekea na waambia kweli kweli, Mungu akiniikala anakuikala na kuambia matendo ya giza na haitaonekana kati. Juu hakuna ushirika kati ya Kristo na nani? Na Beliali. Hakuna ushirika papa. Kwenye Kristo iko, Beliali haiko hapo. Na kwenye Beliali iko na Kristo haiko hapo. Hatuwezi kuwa na Baali tena tunakuwa na Yahweh mkanisa moja. Haiwezekani. Soma historia mzuri, Samueli wa kwanza sura ya 4, pana pale zile chapitre, utaelewa ya kwamba wakati walichukua sanduku la agano wakaliingiza ndani ya nyumba ya Astaroti, kulikuchaka na Asha anguka na Asha lala chini. Hakuwezi kuwa Mungu wawili mkanisa mmoja. Naye anatuambia mchague kama mtamtumikia Bwana leo mtumikie. Yoshua alisema kama mtaendelea kutumikia miungu alafu muachane na Kristo. Mungu aishi ndani ya roho zetu. Mungu aishi ndani ya familia zetu. Mungu aishi ndani ya ndoa zetu. Mungu aishi ndani ya kanisa tunaloliongoza. Mungu aishi ndani ya Sebeka, ili maneno, ili maisha, matendo tunayoyafanya yaambatane na makusudi ya Mungu. Tutaweza kusimama, tutasema neno hili tukiwa tumesimama tayari. Sema juu ya jambo la kwanza katika maisha ya mtu ambaye amegeuka kwa kweli. Ahadi ambazo Mungu anazileta katika maisha ya mtu ambaye amegeuka kabisa kwa kweli. Ahadi ya kwanza anasema mtu kigeuka kwa kweli atakuwa na ushuhuda nzuri juu ya maisha yako. Amen. Jambo la pili anasema mbali ya kuwa na ushuhuda, vyenye ulifanyaka vyote ndavisahau. Kama uliuaka mtu ndasahau, kama ulipanaka karua ndasahau, kama ulizini sawa shetani ndasahau, kama ulifanya hiki na kile, umesema uongo, anasema nitafanya nini? Nitasahau na hautakufa, lakini utaishi. Zile ni ahadi ya pili ya kusema mtu anapogeuka Mungu anampatia. Ahadi ya tatu anasema mwenye anageuka kwa kweli mbinguni na hama kwenye iko inatoka hayo inakuya ikala mumutu inaikala muwe, unakuwa unatembea na mbinguni, unakula na mbinguni, unalala na mbinguni, unasema na mbinguni, unafanya ukienda vile biashara na mbinguni, mahali pote unakwenda uko na mbinguni ndani yako. Tatu, lakini zaidi ya tatu zinaendelea, lakini ukiweza kugeuka na mambo haya matatu yakionekana ndani ya kanisa, kanisa linapona. Mungu anisaidie, Mungu atusaidie ili mambo haya matatu yawe sehemu ya maisha yako, yawe sehemu ya kanisa hili la Sebeka Luhemba. Mambo haya matatu yawe kweli, yawe sehemu ya familia lako. Vijana tulio hapa, wazee tulio hapa, mambo haya matatu angalia sana kama yamefanyika, kama una hakikisho yanaishi ndani mwako, sababu matendo, masemi unayoyafanya, unayoyasema yatatuonesha kweli kweli mtu huyu amebadilika. Saidia kanisa hili, saidia taifa lako ambalo umenipa mzigo, nimeutua tayari. Acha Bwana mioyo za watu zibadilike kweli kweli, zigeuke kweli kweli, madhaifu waliotembea ndani yake acha Bwana wayamalize. Wengine wameokoka lakini misaa ya kiroho inapita kipimo. Wengine wameokoka lakini jeuri mkubwa. Wengine wameokoka kiburi cha ajabu. Wengine wameamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, lakini wanajitawala, hawajakubali kuwaongoza. Bwana tusaidie, saidia kanisa nzima tunaposherehekea. Acha Mungu wetu yale tunayoyafanya, yale tutakayoyasema.
Nawaombea tena roho ya utulivu na unyenyekevu, roho ya kusikiliza, roho ya kubadilika. Tunapowaonya Bwana wabadilishe, wasiseme tumezoea vile, wasiseme tumekomaa vile, wasiseme wachungaji wetu wametuelewa, sababu sisi wachungaji hatuna miguuni. Wawezeshe wageuke, wageuke, wageuke kwa kweli na warithi baraka, waone neema, waone ahadi zako zikikamilishwa katika maisha yao. Bariki kanisa lako, kwani nawatakia mema wote waliokombolewa kwa jina la Yesu, amen.